Kata ya Ninga mnalima sana mahindi, lakini bei yake pia sio nzuri. Niliongea bungeni mwaka jana nikiwa mbunge wenu, serikali ikaongeza fedha, bei ya mahindi ikapanda kidogo. Pana kipindi mahindi kilo moja ilikuwa 300, 400. Mama Samia kwa upendo kwa wakulima akaongeza bei mpaka shilingi 700 kwa kilo, lakini bado bei ile haitoshi. Nachoomba wananchi wa Isitu, rais wetu ni mtu msikivu sana, anawapenda wakulima wa Tanzania, anawapenda wakulima wa hapa Isitu na watu wa Ninga. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia ambaye ni mgombea wetu wa urais aliamua kuweka makusudi kuweka ruzuku kwenye mbolea kutoka mfuko 140,000, 130,000 mpaka 70,000, 60,000. Serikali imechukua mzigo kuwalipia Watanzania kupunguza gharama ya mbolea. Akaweka ruzuku pia kwenye pembejeo, kwenye mbegu. Akaweka pia ruzuku na kwenye madawa ili wakulima wengi walime wapate faida. Ninaamini tutakapokwenda kumwambia kwamba bei ya mahindi bado iko chini, Mama Samia atasikiliza, atafanya jambo kwa watu wa Isitu. Isitu oye! Isitu safi!
Safi.
Kwa nataka niwaambie, kwa kuwa Mama Samia alitoa ruzuku kwenye kilimo, hatashindwa kuwafikiria bei bora wa Tanzania. Isitu oye! Tumpigie makofi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Na ni kwa msingi huo wana Isitu, hata miradi kadhaa ambayo imefanyika hapa Isitu ya kujenga madarasa, ya kuleta umeme, hata fedha kidogo pia kwenye sehemu ya barabara, aliyekuwa akitoa fedha hizi ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wetu wa urais mwaka 2025. Naomba kwa heshima hiyo hiyo aliyotupenda sisi tumuunge mkono, tukampe kura za kishindo aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isitu oye! Wangapi wanasema huyu mama tutampa kura ili Swalle ukadai maendeleo? Weka mkono juu nione. Isitu oye! Wale wasionyosha maana yake hawataki barabara au maana yake
Hawa hawaelewi.
hawaelewi, si ndio?
Achana nao hao.
Kwa hiyo sasa wana Isitu ni kwamba tunakwenda kupiga kura ili kuweka mkataba wa kudai maendeleo. Sawa sawa jamani? Mpeni kura Samia, mpeni kura Swalle, mpeni kura Mwenda. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, niambie tumepata mradi ambao wakati wowote watakuja kufanya survey, mradi wa zaidi ya milioni 400 makofi sana kwa Mama Samia Suluhu. Kwa watakuja kusurvey hapa. Ule mradi ni mkubwa, utakuwa ni wa hapa Isitu mpaka kule chini Landa. Hilo jambo na lenyewe naomba Mungu atusaidie tuweze kulifanikisha. Na mjue wananchi wa Isitu, kazi ya mbunge ni kufuatilia mambo yenu serikalini. Wenye hela ni wao. Sawa sawa jamani.
Ndio.
Mimi nikienda kule ni kama unakuwa nyumbani kwako unafuga mbwa anakwenda kuwinda. Mimi kazi yangu mnaniambia Max nenda hapo. Max nenda hapo. Isitu oye. Na hiyo kazi wana Isitu mimi naiweza. Nimekuwa miaka 5 bungeni. Ni kweli nilikuwa mgeni kidogo. Kule bungeni kuna milango zaidi ya 30 pale ya kuingia huku na huku. Nimeifahamu milango yote ya serikali, mawaziri na wizara. Mtakapo nichagua tarehe 29, siendi kujifunza, naenda kufanya kazi. Isitu oye. Kwa naombeni muwe na matumaini. Lakini jambo lingine wana Isitu, na hili jambo mimi linaniuma kwa sababu mkikwama kwenye barabara masika huwa mnapiga simu kwangu. Na Kinyamagoa akiwa diwani, kuna wakati alikuwa anapiga simu kwangu anaomba nichangie mafuta kidogo, si ndio mheshimiwa? Kwa nilikuwa napata shida kweli kwamba wananchi wangu wapo kwenye maendeleo ya kuweka vifusi barabara iweze kupitika. Kwa kama kuna jambo limeniumiza kwa miaka 5 kwa watu wa Isitu, imekuwa kero kubwa, sio tu kwenu, kero pia kwangu kama mbunge wenu, ni ubovu wa hii barabara. Isitu oye. Nataka niwaahidi wana Isitu, bajeti ya hii barabara inapangwa TARURA. Katika jambo ninawaahidi wana Isitu, Kwenda kuhangaika nalo kwa nguvu zangu zote ni kupata barabara bora ya kutoka pale Ninga, Isitu, London kwenda Image. Isitu oye! Ninachoomba wana Isitu, mnaponituma hii kazi muhimu, mnaponipa hili jukumu kubwa la kwenda kupigania barabara, ninaombeni mkapige kura nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Isitu oye! Mkimpigia kura nyingi Mama Samia, mnanipa ujasiri mimi wa kwenda kuongea mambo yenu. Isitu safi. Ndugu zangu wana Isitu, ameongea Mheshimiwa Mwenda hapa. Mkimchagua Mwenda, mkamchagua Swale, lakini rais wetu akapata kura chache, itakuwa ni kama hatujafanya jambo la maana. Kwa nachowaomba wananchi wa Isitu, ninajua mna shida ya barabara kama nilivyosema, tuna changamoto ya maji kama ambavyo mimi nimezungumza hapa. Kuna baadhi ya nyumba pia na baadhi ya maeneo hakuna umeme, si ndio jamani, watu wa Isitu? Ndugu zangu, mambo yote haya suluhisho yake ni kwenda kupiga. Lakini pia hapa tuna changamoto ya nyumba za waganga. Uongo kweli jamani? Na nilikuwa naongea na diwani aliyepita na diwani mpya anayeingia ndugu yangu Jembe, kwamba hapa Isitu ilitakiwa tuhangaike tupate nyumba kwa ajili ya mganga. Uongo kweli ndugu zangu wana Isitu? Nataka niwaahidi wana mama wa hapa Isitu na wananchi wenzangu wote wa hapa Isitu, katika jambo tutashirikiana kikamilifu ni kupata nyumba za watumishi hapa Isitu. Juzi pale Mtwango, naomba wana Isitu tukitangaza Swale Cup mshiriki mpate zawadi, huwa kuna burudani kubwa. Isitu oye! Kwa hiyo nitaendelea kuinua vipaji vya jimbo la Lupembe. Tumeshapata vijana wengine wameenda kufanya michezo kwenye timu kubwa. Sasa hivi mpira sio kucheza tu, ni ajira kubwa. Huko duniani wanaolipwa mishahara mikubwa ni wachezaji wa mpira wa miguu, mpira wa mikono, wanalipwa mabilioni kwenye michezo. Wanamiliki ndege, wanamiliki magari. Kwa hiyo mpira sio tu ule kwamba makaratasi, ni shughuli kubwa duniani. Isitu oye! Kwa hiyo sisi tunawaombeni sisi viongozi wetu walioko juu, ambao sisi tupo huku chini, akiwemo rais mwenyewe amehamasisha kwamba ni lazima Watanzania mshiriki pia kwenye michezo na utamaduni. Na hapa Isitu msibaki nyuma. Na ninaamini tukiboresha hii barabara, tukiweke na umeme vizuri watu wa Isitu, hapa patakuwa mjini sana. Isitu hapo vipi? Isitu oye! Ndugu zangu, baada ya
Kuniteua kuwa mgombea diwani katika kata ya Ninga. Nashukuru sana, asante sana watu wa Isitu. Mlinipa kura nyingi na kweli nimefanikiwa. Lakini pamoja na hayo yote, hata kama mlinipa, bado naomba niwaambie wazi, bado ninawaombeni kwamba tarehe 29 naomba munipigie kula. Mtakaponipigia mimi kula, sio mimi peke yangu. Mtakachokuwa mnakifanya hakipo. Naomba mpigie tena na mbunge. Naye mbunge bado atakuwa hamjampa kula sawa sawa. Naomba mpigie tena Samia. Naombeni sana, yani nawaombeni sana mkiniunganisha mimi au nasema kwamba mkinipa mimi peke yangu swali msipo mtakachokuwa mmekifanya hakipo. Mimi naenda kupiga magoti kwa Bwana Swale. Swale naye anaenda kupiga magoti kwa Bwana Samia. Mkishafanya namna hiyo, mtakuwa mmenirahisishia mimi mwenzenu kupata miradi mingi ambayo itakayokuja, na mimi nitawakumbuka watu wa Isitu. Narudia tena, naomba tena niseme wazi. Namshukuru Samia kwa miradi aliyoileta Isitu, nafikiri mmeshaijua. Uongo kweli? Lakini napo namshukuru bwana mbunge, bila mbunge kuwa mfuatiliaji mzuri kule, Hangeweza kuifikisha miradi katika kijiji au katika kata ya Ninga. Uongo kweli? Naomba nimshukuru tena Bwana Kinyamagoha, naye aliwaleteni nyinyi. Nafikiri mmeikuta. Uongo kweli? Sasa naingia mimi jembe. Mimi wa pasu pasu, wala mimi sina maelezo mengi. Mimi ni utekelezaji. Nawaombeni. Nawaombeni. Hapa nilikuwa naulizia kwa nini hamjaja Isitu. Isitu sio hii jameni. Jameni nyinyi wenyewe mnaomba mniunge mkono. Ndio watu wa Isitu hawa. Sasa kuna tatizo gani? Mimi na nyinyi tumewahi kusimama kwenye mkutano kama hii nikaongea? Mnaniaibisha leo, yani naona aibu. Jameni, basi narudia tena kwa mara ya mwisho. Naomba kula nyingi kwa Bwana Samia. Naomba kula nyingi kwa Bwana Swale. Naomba kula nyingi kwa Bwana Beatus. Mkifanya hivyo mtakuwa mnaniwezesha mimi niweze kupata misaada nilete hapa Isitu. Kutoka Ikuna kuja Ninga kwenda Ikonde. Taisimamia kwa nguvu zote. Namuomba Bwana Mbunge unisaidie kwa hilo. Mimi ni mgeni kwenye hii habari, lakini sasa kutokana na habari hizi ambazo tayari hela zipo, naomba unisaidie kuhamasisha hii barabara itengenezwe. Kuna barabara ya kutoka Image kuja Muhanu kupita hapa Isitu kwenda Ninga Ilengititu hadi Makambako. Naomba msaada hii barabara ikamilike kusudi pia Swale Samia kwa wananchi hao waweze kutusaidia kwa mambo mengine. Changamoto nyingine hapa Isitu nimeiona ya maji. Mmehangaika hapo maji, sijui vimekuja vimashine gani, sijui nini, imeshindikanika. Swale ombi, tukiwakamilishia watu wa Isitu mradi wa maji, kama tutakuwa tena wazima 2030 kwenda 35 watatupa tiki. Sitakuwa na mengi zaidi.